Jinsi Ninavyoiona na Daktari Jim Richards. Hivi majuzi nilisoma makala ambayo mtu fulani aliandika kunihusu. Ilikuwa ya kukashifu, ya kashfa na mara nyingi haikuwa ya kweli. Wafanyikazi wangu walipoona makala hiyo walichukizwa sana kwa ajili yangu. Walitaka kueleza upande wangu wa hadithi. Nilijua haingekuwa na maana kujaribu kujadiliana na waandishi. Hata hivyo, alichokuwa amekiandika hakikuwa kweli, bali ni kile alichoweza kuona. Mojawapo ya somo muhimu zaidi nilipata kujifunza ilikuwa ni hili: jinsi ninavyoona sivyo ilivyo, ni jinsi ninavyoyaona. Ukweli unapotoshwa na mtazamo wetu. Mtazamo wetu kwa upande wake huunda maneno mengi ya kibinafsi. Umuhimu zaidi ni kujidhamini kweli. Tunaona na kutafsiri ulimwengu tunaotuzunguka kulingana na jinsi tunavyojiona. Watu wenye kutojidhamini hutafsiri habari wanazopokea kwa njia hasi ambayo inaonekana kuwafanya wahasiriwe. Ni kama utani wa zamani kuhusu mtu aliyeenda kwenye mchezo wa soka. Mwanzoni mwa mchezo anaruka na kukimbia nje ya uwanja kwa hasira. Rafiki yake anapompata rafiki huyo anamuuliza, kwa nini umeondoka? Mwanaume huyo anasema, ilikuwa chungu sana. Ni nini kilikuwa chungu sana? Walipoingia wote katika kikundi hicho kidogo na kuzungumza juu yangu, ingawa mzaha huo ni wa kipumbavu, si chochote kililinganishwa na mwitikio ya ajabu ambayo watu huwa nayo wanapodhania kuwa wanashambuliwa. Baba yangu wa kambo alikuwa mtu mjeuri sana, asiyejiamini. Siku zote alifikiri watu walikuwa wakijaribu kuthibitisha kuwa yeye ni mjinga. Mara nyingi kulipokuwa na mzozo, alianza na yeye kupiga kelele. Je, unafikiri mimi ni mjinga au kitu ambacho haukuwahi kutambua ni kwamba yeye ndiye aliyejiona kuwa mjinga. Nilishuhudia maisha ya ukatili uliokithiri ambayo ulikuwa ni matokeo ya hukumu zake zaidi ya mara moja. Nilimuona akiwaambulia ukali watu wasiojua kabisa kumtazama tu. Hukumu yake alisema, wananitazama kwa sababu wanafikiri mimi ni mjinga. Kadiri watu wanavyojiona kuwa hasi ndivyo mtazamo wao unavyokuwa na hukumu na hukumu. Hukumu daima huuliza kwa nini. Watu ambao wanahisi kudhulumiwa daima wanataka kujua ni kwa nini, kwa sababu wana uzoefu wa kutojidhamini. Kila mara hujibu swali hilo kwa njia hasi inavyojitegemea. Ikiwa ujifikiri vizuri, pia utafikiri kwamba wengine hawakufikiri mema juu yako. Kisha unahukumu matendo yao yote kwa kuzingatia mtazamo huu mbaya kwa kibinafsi. Ikiwa unafikiri hupendi, basi unahukumu matendo ya watu wengine kulingana na wazo hilo la awali. Ikiwa wewe ni muoga au mbishi, unafikiri wengine hufanya mambo ili kukupata. Hukumu hizi ni mbaya. Kulingana na mtazamo wako wa kibinafsi, huwa ukweli unapopata bila kujali nia ya watu wengine. Ubinafsi upo katika kila dhambi. Sasa ubinafsi sio kila wakati mtazamo wa wazi wa nifanye kwanza, kujitegemea, kujifanya kuwa kitovu cha kusafiri maisha na matokeo yake. Kwa upande mmoja wa watu wengine, mtu mwenye ubinafsi anaweza kuwa mnyanyasaji anayechukua kutoka kwa wengine na kamwe hafikirii maumivu anayosababisha. Kwa upande mwingine, ni mtu mwenye mtazamo hasi wa kibinafsi ambaye utafsiri kila kitu kwa mwanga wake mwenyewe. Mtu huyo anajiona kama kitovu cha ulimwengu ambao ameunda na watu katika ulimwengu wake hufanya kile wanachofanya kwa sababu yake. Mtu anaonekana mwenye kiburi na mwingine mnyenyekevu, lakini wote wawili wanashughulishwa. Watu wanapotoa hukumu au kutoa maoni yenye nguvu, wanajifungia katika uchakataji wa kuchagua. Uchunguzi unaonyesha kuwa muda maoni yenye nguvu kusababisha shughuli katika mfumo wa uanzishaji wa lecture ambayo iko chini ya fuvu ili kutokeza hali ya kiakili ambayo mtu anaweza kuona tu kile ambacho amekusudia kimbele. Kwa maneno mengine, huoni tena jinsi ilivyo. Akili yako huchakata kwa kuchagua maelezo ambayo yanathibitisha mtazamo wako huku ukipuuza data ambayo ni kinyume na maoni yako. Sote tumefanya hivi. Sote tumeangalia lebo ya tulikuwa na uhakika kwamba ilisema jambo moja na baadaye kugundua kwamba ilisema kitu tofauti kabisa. Akili inatufuata usawa. Tunatafuta kuthibitisha maoni yako mara tu unapotoa hukumu juu ya mtu, awe mzuri au mbaya. Utaona tu kile kinachothibitisha hukumu yako. Utafsiri matendo yote ya mtu huyo kwa msingi wa hukumu hiyo. Kwa mfano, hebu tuseme kwamba unaona mwanamke aliyevaa nguo za rangi angavu sana na nywele zilizopauka na labda mavazi yake yameambana kidogo. Unaamua kuwa yeye ni mtu asiye na maadili. Hiyo ni hoja, hukumu ama hukumu yako kuhusu kwa nini amevaa namna hiyo. Unapomtazama unaona akikaribia wanaume kadhaa. Unaona jinsi anavyosimama karibu na kidogo unapomzungumza unatazama kwa ajili moja kwa moja machoni. Maoni yako sasa yamethibitishwa yeye ni mzinzi, pengine ni kahaba, na umeona akikaribia wanaume. Lakini ambacho hukuona ni traki chake alizokuwa amebeba. Kwa kweli alikuwa akishiriki imani yake na watu. Aina hizi za hukumu za upovu hutokea kila siku na kupoteza uzoefu wetu. Tunapuuza yaliyo dhahiri mara tu tunamfanya maamuzi kivyetu. Mara tu unapotoa hukumu kwa mtu, basi unapata uzoefu wa mtu na tukio kulingana na hukumu yako, bila kujali nia ya mtu huyo mwingine. Uzoefu wako naye unategemea hukumu yako pia. Unaona, hukumbuki kile kilichotokea, unakumbuka jinsi ilivyofanya uhisi. Ni mara ngapi watoto wako wamesema ulikuwa ukinifokea? Hukuwa ukiwafokea, lakini ndio waliopitia. Kutokuelewa hakuishi hapo. Hata hivyo, kila wakati unapokumbuka kitu, uzoefu wako wa tukio unaweza kubadilika. Sio tu unakumbuka jinsi ilikufanya hisi badala ya jinsi unavyopokea, lakini kumbukumbu yako pia inabadilika kila wakati unapofikiria tena. Wakati mwingine unaposimulia hadithi, unakumbuka jinsi ulivyokufanya uhisi mara ya mwisho ulipokumbuka. Hivi ndivyo exaggerations nyingi hukua. Akili zetu zitaturuhusu kuona kitu kwa mtazamo tofauti pale tu tunapotoa hukumu zetu. Ni kama wavulana watatu waliochungulia kwenye shimo ya hema la serikali la sarakasi ili kumtazama tembo na kutokubaliana na kile walichokiona. Mmoja alisema tembo alionekana kama nyoka mrefu na mwembamba. Mwingine kubishana kuwa alikuwa na mabawa makubwa. Watatu alisisitiza kwamba anaonekana kama shina kubwa mti Wote walikuwa wamemuona tembo mmoja, lakini kila mmoja alikuwa ameona kutoka kwa nafasi tofauti. Mmoja aliona mkia, mwingine masikio na mwingine miguu. Kwa kuwa wote walikuwa na uhakika wa kile walichokiona, walikataa kuchungulia kwenye tundu jingine la hema. Kinachohitajika ili kuona kitu tofauti ni kuangalia kutoka kwa msimamo tofauti. Kwetu sisi, shimo kwenye hema lilikuwa woga wetu, chuki au hasira. Ni mfuno ambao tunaona kitu, tena uzoefu wetu ni halisi. Inategemea tu habari ndogo au potofu. Ni lazima tuwe tayari kusimamisha maoni yetu kabla ya kuyaona kwa njia nyingine. Hii ndiyo Biblia inaita toba kuwa na mabadiliko la nia. Katika toba ni lazima tuwe tayari kuachilia jinsi tunavyoyaona kitu. Kisha tuko huru kuangalia kutoka kwa nafasi nyingine. Mara nyingine huwa tunashiriki mtazamo wetu. Kwa sasa tumechukua msimamo, tumewekeza ndani yake kwa hisia. Kutubu tunaweza kumaanisha kwamba tunapaswa kukubali kuwa na makosa. Akili ingependa kuhifadhi maoni yake, ego inataka kuwa sawa. Tunasema kwamba tunataka kuona ukweli, lakini hatuko tayari kuteseka katika hatari ya kuwa na makosa. Sasa tuna tofauti isiyoweza kusuluhishwa katika hatua hii. Ufunuo kutoka kwa Mungu hatukuwa na athari kwetu. Ufunuo kutoka kwa Mungu si wake kutuonyesha jambo jipya. Ufunuo ni kile tunachokiona kwa urahisi wakati tunabadilika vya kutosha kubadili msimamo wetu wa kiakili na kihisia kuhusu swala fulani na kulitazama kwa mtazamo tofauti. Mungu hatuonyeshi kitu alichokificha hapo awali. Tunaona kitu alichotaka kutuonyesha wakati wote. Walio safi moyoni pekee ndio watakaomuona Mungu. Kulingana na Mathayo 5 mstari wa 8, kwa hivyo weka moyo wako safi kutokana na hukumu, ubaguzi na upendeleo. Acha mawazo yako yaliyomuuliwa kimbele, na unaweza kuona matukio mengi ya kumuuliza kwa njia tofauti. Unapohisi kujitetea au kukasirika, jikumbushe, hivi ndivyo tu mnavyoona. Lazima nione kutoka kwa nafsi nyingine ili kushinda kukosa hili. Kisha gundua mtazamo mwingine.